Zote hizo. Kiburi tu, kwa kiburi tu tumkomeshe. Tumkomeshe. Sasa Mama Abduli alipokuja Ubelgiji mwaka juzi, si mnakumbuka nilionana naye? Nilimwambia, kwa nini wewe ni rais sasa? Wakati yule alininyima yule mbaya yule, wewe sasa ni rais, niambie kwa nini hunilipi fidia ya matibabu ambayo ni ya kisheria. Akaniambia nitakulipa, niandikie madai yako yote na nyaraka ulizonazo, nitakulipa. Nikamwandikia mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi. Nikaandika barua ya kwanza na nyaraka zake. Ni mzigo mkubwa kuliko hiyo niliyoko mezani kwangu. Matibabu ya kuanzia Nairobi mpaka miaka miwili mitatu ya Ubelgiji. Nikampelekea. Nikasema sema hajapata. Nikampelekea tena. Hii ya pili walimtuma mtu kutoka Wizara ya Fedha. Wakamwambia Lissu, tunaona analalamika kwamba hajalipwa fidia ya matibabu. Hebu kamsikilize anataka nini. Yule mtu wa Wizara ya Fedha akaja akaniambia, Mheshimiwa Lissu, naomba nyaraka ulizonazo za madai yako ya matibabu. Nikamwambia bwana, akanambia kaka yangu, mimi siwezi nikaenda kumwambia bosi wangu huko kwamba mbona umeletewa, wewe nipe ulichonacho. Nyaraka zangu nilikuwa nimeziacha, huwa ninazitunza Ulaya. Mambo ya kwetu haya hayaeleweki sana, mnafahamu. Ikabidi nifunge safari ya kurudi Ubelgiji kwenda kuchukua hizo nyaraka. Nikaja nikamkabidhi mtu wa Wizara ya Fedha, sio tarishi, sio karani, sio afisa tu, mtu mkubwa wa Wizara ya Fedha. Nikamkabidhi, hii hapa kaka. Akaenda akaifanyia kazi, akaniambia kaka, mimi nimemaliza kila kitu, madai yako nimeyapitisha, wasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Hiyo mwaka jana. Wasiliana na katibu mkuu, naambiwa hadithi ambayo haingii masikioni. Nakumbuka nilitembelewa na Bwana Abduli. Na Abduli alivyokuja ananiambia aniwezeshe, nikamwambia kama wewe usiniwezeshe za kwako, usiniwezeshe za kwako, kamwambie mama yako anilipe hela zangu. Akaniambia mbona mama analalamika huja nani, hujapeleka nyaraka? Nikamwambia nimepeleka mara mbili. Kama bado analalamika, nikamwambia nimepeleka mara mbili. Kama bado analalamika, chukua na hii shughuli kama unafikiria kama sipo itaendelea. Tusitaniane. Nimeuliza swali na imani